Wako zinafanana. Nenda kazini. Watu hawajanielewa. Ya tusome kule mbele utanielewa na nazungumzia nini. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ujumbe unaosema mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini. Mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini. Mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini. Kwa nini tunasema mbinu? Hii ni semina ambayo ni zaidi ya semina. Ni semina ambayo inakuambia wewe ni nani na wewe uko wapi na umekwama wapi, alafu unapata maarifa ya kutoka mahali ulipokwama. Kwa hiyo kwenye semina hii usipotoka ni uzembe wako, lakini Mungu anakupa kila kitu. Kwanza anakupa picha ujione jinsi ulivyo na jinsi ulivyofungwa na roho maskini na namna ya kutoka. Ndio maana wajumbe anasema mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini. Kwa ukisikiliza huu ujumbe tu, kwa mtu mwenye kuelewa tayari unaona Mungu amenitembelea kunitoa mahali. Yaani kwa kichwa cha somo chenyewe ukikaa nacho vizuri kwenye maombi, kichwa cha somo peke yake unamkuta Yesu amesimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waamuzi 6:11 hadi 16. Malaika Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Midiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe ambao tutakuwa nao, ndio msingi wa semina yetu. Mungu ana makusudi anataka yafanye katikati ya taifa la Israeli. Wakati anatafuta tafuta tafuta tafuta, akagundua kuna mtu anaitwa Gideon anaweza akatimiza hayo makusudi. Lakini Gideon wakati anafuatwa na Mungu, Mungu anamwita shujaa. Gideon anashangaa, ninaitwaje shujaa wakati mimi ni mateka, nimetekwa na adui, uchumi wangu umetekwa, na pepeta ngano kwenye shimo nimejificha, kuogopa watesi wana nguvu kuliko mimi. Naambiwaje ni shujaa katika mazingira haya? Lakini akasema, yuko wapi yule Mungu ambaye nimesikia habari zake kwenye Biblia?
Ya kwamba ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu mwenye kuyashika maagano. Yako wapi basi maagano ya Mungu aliye hai? Mungu akamtazama akasema, hiki ni chombo. Akasema hiki ni chombo. Ule ukiri tu aliokiri ukamfanya Mungu afanye kitu kwa Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, enenda kwa uwezo huo ukawaokoe wana wa Israeli. Ni maskini sana, lakini Mungu anapoangalia anaona kwenye ukiri wake kuna uwezo umefungwa kupitia ukiri. Sasa leo sisi Wakristo, kutokana na kifungo cha umaskini, ukiri wetu unaishia kukiri tu umaskini. Hatuwezi kukiri uwezo wa Mungu katikati ya umaskini. Semina hii moja makusudi, ukitoka kwenye semina ubadilishe ukiri juu ya Mungu wako. Namna ambavyo ulikuwa kana kwamba Mungu hawezi, ona Mungu anaweza katika mazingira yote. Ila changamoto ni kanuni ya kumdhihirisha Mungu kwenye haya mazingira hujaijua. Ukijua kanuni ya kumdhihirisha Mungu kwenye mazingira magumu, hata siku moja huwezi ukashusha thamani ya Mungu wako. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tumeangalia kwa mapana sana vitu fulani vichache kwa ajili ya kuweka msingi, na natamani leo nisogee mbele kidogo kwa sababu ya majukumu ambayo ninayo. Nina kitu kipana natakiwa nikiachilie ndani ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Tena pointi ya mwisho ambayo tulitembea nayo ilikuwa ni namna ambavyo mtu muonekano wake wa nje anaweza akaonekana ni tajiri, lakini rohoni ni maskini, na mwingine akaonekana ni maskini na kweli umaskini umedhihirika unaonekana, lakini ulimwengu wa roho ni tajiri. Na tukaona hivi, wasifu wako katika ulimwengu wa roho, wasifu wako unatoa wewe ni nani kwenye uchumi ulimwengu wa mwili. Kama rohoni kuna maono ya Mungu juu yako yanadai utajiri, ulimwengu wa roho kitazamwa, ingawa ni maskini unapita kwenye dhiki, lakini wasifu wako katika ulimwengu wa roho unasema huyu ni tajiri. Lakini kuna mtu mwingine kwa picha ya nje ni tajiri sana, lakini ule utajiri hautimizi makusudi ya Mungu kumleta duniani. Huyo mbingu zinasema ni maskini na kipofu na uchi. Kwa hiyo makusudi ya Mungu ndani yako ni muhimu sana kwako, maana ndiyo hatima au ndiyo picha ya wewe au ndiyo matokeo ya wewe. Na jana nilisema hivi, Mungu anapokufuata haangalii umaskini ulionao, hashughulikii umaskini ulionao. Anachoshughulikia Ni kusudi lake kwako ambalo linaathiriwa na umaskini wako. Jose shika kamera, mwachie Samueli. Mwachie Samueli. Shika kamera. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuja kwako, anachokiangalia sio mateso ulionayo. Anachokiangalia ni kusudi lake kwako limekwamishwaje na huo maskini. Kwa hiyo wakati anashughulikia umaskini ili kusudi litimie, ndani ya kusudi una maisha ya utajiri uliotosha. Kwa hiyo unapomwendea Mungu kwa sababu ya umaskini, usimwende Mungu afanye utatuzi wa maisha yako wewe binafsi, bali mwende Mungu ashughulikie namna kusudi lake linakwama kupitia umaskini wako. Hiyo inalipa mbinguni mara 10. Lakini ukimfuata Mungu ashughulikie matatizo yako binafsi, alafu kuna mwingine anamtafuta Mungu kwenye kanuni, atakupita mara 10 kwenye mafanikio. Hata kama ni mwombaji, hata kama ni mtumishi. Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa tunapokwenda mbele za Bwana, tunakwenda waombaji 100 kuomba kwa ajili ya uchumi wetu. Mungu anapokagua maombi, anakagua vigezo vilivyotumika kwenye kuomba. Na ndani ya semina hii hapa tuko wengi, Facebook saa hii wako wengi, na YouTube watafuatilia wengi. Lakini katika kundi hilo lote, Mungu anapotembelea mtu anafata vigezo, sio maombi yako. Ni vigezo ndani ya maombi. Haleluya, haleluya. Sasa tusogee tuangalie pointi ya leo. Mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini. Jumbe tunazungumzia sana mbinu. Tuangalie mbinu ya kwanza. Mbinu ya kwanza. Kitu cha kwanza, tambua kusudi la Mungu kwako. Tambua kusudi la Mungu kwako. Mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini. Mbinu ya kwanza, kabla hujaanza chochote, hujaomba chochote, cha kwanza ambacho atakuwa mtafute Mungu ni kutambua kusudi la Mungu kwako. Amosi 6:14-16. Amosi 6:14-16. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninaye kutuma? Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kwa Gideoni ni hili. Akasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Pale kwanza, wakati malaika anaanza kuongea na Gideon, hakujua kusudi la Mungu kwake. Alikuwa na manunguniko, alikuwa na malaumu, anamnungunikia Mungu. Yuko wapi Mungu tulisikia habari zake? Yuko wapi Mungu wa Ibrahimu?
Kwa nini tunapita hapa? Kwa pale mwanzo hakujua makusudi ya Mungu, kwa hiyo alikuwa analalamika kwamba mateso ya umaskini umezidi. Lakini Mungu aliposema naye kwa habari ya kusudi, tamko lake likabadilika. Nitaokoaje Israeli wakati mimi ni maskini? Kwa hiyo hakuona umaskini wake, akaona umaskini utakaozuia kusudi la Mungu kuokoa Israeli. Siko na mtu amenielewa hapo. Kwa hiyo hakuona umaskini wa kukosa nguo, kukosa nyumba, kukosa school fees na akaona umaskini ambao utasababisha kusudi la Mungu la kuokoa Israeli lifeli. Kwa Mungu alipoona kile kigezo, sa Mungu anajibu. Hakusema nitakupa nyumba, hakusema nitakupa nguo na chakula. Akasema, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu aliruhusu baraka akashughulikia maskini wa Gideoni ili aweze kwenda vitani. Nikupe tu lugha nyepesi. Ukisikia taifa linaenda vitani, moja silaha muhimu sana ni gharama za vita. Wanajeshi watatakiwa wale. Wanajeshi watatakiwa, kuna vitu vitafanyika vingi. Watatakiwa makombora, silaha. Tunaona sasa kuna vita inapigana kule Ukraine. Ni taifa la kawaida linapambana na taifa lenye nguvu kubwa sana kivita. Lakini taifa la Ukraine haliwezi kupambana na taifa la Urusi. Sasa wakatokea marafiki pembeni, kushoto na kulia, wakaja kumsaidia Ukraine ili apigane vita. Wanampa vifaru, wanampa mafuta, wanampa vitu mbalimbali. Msaada anaopewa ni mabilioni na mabilioni na mabilioni. Kwa ingawa yuko vitani, lakini kitu ambacho alifeli cha kwanza ni uchumi. Na alipokuja Urusi kupigana na Ukraine, cha kwanza aliharibu miundombinu ya kiuchumi. Akakamata bandari, kapiga miundombinu ya umeme, piga miundombinu ya viwanda. Alilenga kumdhoofisha kiuchumi, akijua hawezi kusogea miezi kadhaa. Sasa kuna mataifa yakaja kumsaidia, unasikia kila siku Marekani amepeleka msaada euro, dola, kapeleka euro, dola. Tunasikia kila wakati kapewa msaada. Kwa vita inapopiganwa, silaha namba moja ni uchumi wa taifa linapoenda vitani. Kwa hiyo Mungu alipompeleka Gideoni vitani, cha kwanza lazima ashughulikie kwanza uchumi wa Gideoni, ndio Gideoni aende vitani. Sasa Mungu anapokufuata kutimiza makusudi yake, kitu cha kwanza atakachoshughulika nacho ni uchumi wako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa pointi inasema kitu cha kwanza, tambua kwanza kusudi la Mungu kwako. Kusudi la Mungu kwako ndilo linaloamua uwe na pesa kiwango gani. Na nimesema jana asubuhi, Mungu anaposema kusudi lake ndani ya mtu, sio tu kuhubiri na kufundisha kama mimi. Kuna mtu Mungu hajamuita kuwa mhubiri, hajamuita kuwa mwombaji, Hajamwita kuwa mwimbaji, lakini makusudi ya Mungu kwake ameitwa kusapoti waombaji kupitia mali zake. Ameitwa kusapoti waimbaji kupitia mali zake. Kuna watu Mungu amewatenga kawabebesha mzigo mkubwa kukaa madhabahuni. Kuna wengine wamewekewa mzigo wa Mungu kapitisha utajiri kwao kwa makusudi ya kusimama na watumishi wake madhabahuni. Sasa ukijua kwamba mimi Bwana kaniita kama mjasiriamali ili mimi niwe sababu ya kanisa kwenda. Ukijua lazima utajua kiwango cha baraka unatakiwa uwe nazo kusapoti kazi ya Mungu. Haleluya. Kwenye huduma yangu nakutana na watu, Mungu anakuambia huyu ni mtumishi wangu mkubwa kwenye ufalme wangu, sio mhubiri. Najua naposema sio muombaji, watu wote ni waombaji, ila kuna waliopewa neema ya ziada kwenye kuomba, kawekewa kitu. Kila Mkristo ni muombaji, ila kuna wenye kipawa cha kuomba, wana karama ya maombi. Naona eh? Kwa hiyo kuna watu nakutana nao, naambiwa huyu ni mtumishi, lakini ameweka pesa kwake kwa ajili ya watumishi wangu. Yule mtu ikifika saa ya kutoka, ya kutoa, anajisahau nafsi yake, anatoa na zaidi ya kutoa. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja Mungu alinipa karibu miaka 10 imeenda. Mungu aliniambia nakupa huyu, atakuwa miguu kwako kupitia sadaka zake. Nikamwambia Mungu, huyu mtu ninaposikia kwenye masikio yangu kuna watu wengi ambao wanavuka kupitia sadaka zake, naona kama nitamchosha. Mungu akanikemea mara ya kwanza, sijaelewa, akanikemea na mara ya pili. Kama Mungu, ninatubu, nisamehe, niko tayari kutii kile ambacho umeniambia. Sasa ninaamini ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa ninapita kwenye wakati mgumu sana wa pesa. Saa hiyo Mungu anamsemesha, umekaa kwenye Tigo Pesa tididi, ukiangalia laki, napumua saa hiyo. Amwambia mtumishi wa Bwana, kwa kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa kweli sadaka imenitoa jangwani. Akasema Mungu ameniambia saa hii unapita mahali panahitajika nikusapoti. Gundua mtumishi ana huduma hiyo ni kubwa, kuna watumishi zaidi ya watano. Kuna siku nilikaa naye tukaa tumeongea sana, nilikuwa naomba, kuna sadaka nilitumia kipindi cha Christmas, sikuwa vizuri. Kaambia mtumishi, kwa kweli namtumikia Mungu. Kuna siku tukakutana tukawa tunaongea, kaambia mtumishi, kuna sadaka nilitumia wakati wa Christmas, nilikuwa nimebanwa kweli kweli. Nilipotuma ile message ilikuwa ni sahihi. Kaambia kwa kweli na mimi nashangaa. Katika ile Christmas Mungu alinipa watumishi kama watano, na huo alikuwa ni miongoni mwa hao watano. Anasema na kila mtumishi niliongozwa dau la sadaka ya kutoa. Yaani kwa zile sadaka ambazo zilitoka ilikuwa ni zaidi ya milioni 1. Amegawa kwa watumishi tofauti tofauti tofauti. Sasa huyo Mungu amemwita sio mhubiri, lakini Mungu amembariki kweli kweli. Na anasema mtumishi, ninapotoa, yani kwenye kazi yangu, mume wangu anatamani kuomba break ya kula, Nimefika anapofanyia biashara, kuna foleni ya maduka ya aina moja mengi. Ni eneo unajua Dar es Salaam, ukienda kwenye hardware unakuwa ni mtaa wa hardware, ukienda sehemu ya nguo ni mtaa wa nguo. Kwa hiyo hapo walipo kuna maduka mengi kama hayo, lakini watu wanaruka duka la kwanza, la pili, la tatu, wanakaa kwake. Unakuta pale kuna foleni ya watu, na watu wamesema na kusema na kusema na kusema na kusema, lakini bado wanaenda kwa spidi. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu ananisikia hapa ndani? Kuna mtu anasema naye hapa ndani? Kuna mtu umepewa hicho kitu huko hapa. Wewe sio mwimbaji, sio mhubiri, lakini kusudi la Mungu kwako umvushie watumishi wake. Alafu umekwama, watumishi wanalala na njaa kwa sababu hujajua kwa nini uko hapo, hujajua kusudi la Mungu kukuita. Unatafuta kuhubiri, unatafuta si nini, sio huko. Kwa kusudi linakufuata mahali Mungu amekuweka, anataka akukute hapo. Akikukuta kwenye eneo, anashughulikia umaskini wako kwa 100% ili makusudi yake kupitia hizo baraka yatimie. Sasa kuna watu wako hapa nasikiliza, wana maombi ya kila namna, lakini Mungu akikagua uko nje ya kusudi lake. Anasema nikubarikije? Maana sitapata faida kwenye hizo baraka. Lakini mbinu namba moja kabisa kabisa, mwambie Bwana kwenye semina hii, nataka nijue kusudi la mimi kuniweka duniani. Na Mungu ni mwaminifu, ameleta hii semina ili kujulisha kusudi lake kwako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Hebu fikiri, mimi ninafanya huduma mitandaoni hivi, kuupload tu semina ya siku moja ni zaidi ya 20,000. Piga mara 8. Umaskini ukinikamata ukanizuia, kuna watu ambao hawatapata huduma yangu kwa wakati. Sio, nanielewa vizuri? Kwa kusudi la Mungu niambia, nimekuita unitumikie kimataifa. Na hilo kusudi linanifanya niende kimataifa. Kuna pesa inanifuata hata kama sitaki, itanitafuta nilipo, ili nipate hela ya kuhudumu kwenye mitandao ya kijamii. Fikiri, ninatuma mafundisho YouTube. Somo moja kama la jana lilikuwa na vipande vitatu. Kimoja kina GB 4, cha pili GB 4, cha tatu kama GB 2. Na GB moja kuinunua ni 2000 na pointi. Mnajua kwenye mitandao ya kijamii kuna kifurushi cha 2100 unapata GB 1. Nimenunua jana kifurushi cha 20,000 nikapata GB 9 na pointi si kama 4. 20,000. Sasa nataka nikufundishe kitu uone kwamba kusudi linabeba na pesa ya kutimiza hilo kusudi. Nilianza huduma nikiwa na simu tena ya 50,000, Tecno nyeupe, lakini nilikuwa na makusudi ya kuwa na kamera, nilikuwa na makusudi ya kuwa na mziki mkubwa. Sasa nimeanza kwenye udhaifu, Lakini saa hii kuna hatua karibu 10 nimepiga. Sasa kusudi linaleta vitu vya kufanyia kazi lenyewe. Kuna mtu anataka hataki, Bwana akimfuata atafanya kitu kwangu ile makusudi ya Mungu yatimie. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kutafuta kusudi lake kwako alitimize. Kwa habari ya pesa, sio wewe. Pesa haikufuati wewe, inafuata kusudi la Mungu ndani yako. Ukishajua kusudi la Mungu kwako, hilo kusudi litaamua uwe na pesa kiwango gani, lakini hilo kusudi litaamua ufunguliwe kiwango gani kwenye roho ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisogee. Andika pointi hii. Mungu alipomtembelea Gideoni alimwahidi ataushughulikia uchumi wake ili atimize kusudi la Mungu. Mungu alipomtembelea Gideon alimwahidi ataushughulikia uchumi wake ili atimize kusudi la Mungu. Mungu alipomtembelea Gideon alimwahidi ataushughulikia uchumi wake ili atimize kusudi la Mungu. Mbinu ya pili, kujenga madhabahu binafsi na Mungu wako ili upate maelekezo binafsi. Kujenga madhabahu binafsi na Mungu wako ili upate maelekezo. Kujenga madhabahu binafsi na Mungu wako ili upate maelekezo. Kujenga madhabahu binafsi na Mungu wako ili upate maelekezo. Kitabu cha Waamuzi 6:17 hadi 26. Nitasoma. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika vyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangusha madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikata Ashera ile iliyo karibu nayo, Ukamjenge Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana kanuni zake ambazo anapenda zitimizwe ili makusudi yake yatimizwe hapa duniani. Mungu amemtembelea Gideon, amesema naye habari ya kusudi lake, habari ya huduma yake, habari ya utumishi wake. Lakini Gideon alipoangalia akagundua kile ambacho Mungu kamsemesha ni kitu kikubwa zaidi ya akili yake, zaidi ya ufahamu wake, zaidi ya kila kitu, na akajikuta kabisa anaona amepwaya. Ni kama mtu amepewa suti ya mtu mwenye kilo 100 avae mwenye kilo 10, ni kama imetundikwa kwenye ufito. Sasa akasema haya mambo anakuaje? Lakini akasema sawa, okay, nataka ni hakiki, nataka ni prove ikiwa kweli ni wewe unasema nami, nataka ni hakiki kupitia sadaka. Akasema kaa hapa niandae sadaka, nitakuja na hiyo sadaka ili ukikubali kuipokea sadaka ni hakiki kama ni kweli uliyeniambia, lakini nipate maelekezo ya hiyo kazi, natakiwa nifanye fanyeje? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo alijenga madhabahu. Ile haikuwa ni madhabahu ya taifa la Israeli, haikuwa ni madhabahu ya familia, maana baba yake ilikuwa ni madhabahu ya Baali, ilikuwa ni madhabahu.